Idadi ya vifo vinavyotokana na ajali ya lori la mafuta lililopinduka na kuwaka moto mkoani Morogoro imeongezeka na kufikia 94 baada ya majeruhi mwingine mmoja kufariki dunia wakati akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam na kufanya idadi ya majeruhi kubakia 20. Mwanahabari wetu Richard Steven anaripoti.
Hayo yamesemwa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano Muhimbili, Aminieli Eligaesh, wakati alipokuwa akipokea msaada wa damu units 100 kwa ajili ya wahanga wa ajali hiyo toka kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Aggrey Mwanri, msaada uliowasilishwa na viongozi wa mpango wa taifa wa damu salama.
Nachotaka kusema ni kwamba mnaweza mkaona ni kwa kiasi gani wananchi mbalimbali katika nchi walivyoguswa na tukio hilo. Kwa hiyo damu hizi ambazo tunazipokea leo ni kazi ambayo imefanywa na mkuu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Aggrey Mwanri, ambaye ameshakusanya units za damu 100 na anaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo leo tumezipokea kupitia kwa wenzetu wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama ambao wanahusiana na wenzao kule Tabora, lakini Mpango wa Taifa wa Damu Salama nchi nzima ni moja tu.
Napenda zaidi kuwashukuru sana viongozi wote, na leo hasa namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Aggrey Mwanri, kwa kuwasilisha mchango wake wa damu kwa niaba ya mkoa wa Tabora unit 100 ambazo leo ndio tumezikabidhi hapa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tunaendelea kuwashukuru pia wakuu wa mikoa mingine, mkuu wa mkoa wa Rukwa, mkuu wa mkoa wa Morogoro na viongozi wengine wote wanaoendelea kuhamasisha uchangiaji wa damu.
Katika hatua nyingine, ITV imeshuhudia wakazi toka maeneo mbalimbali ya jiji, taasisi na vyama mbalimbali vya kijamii vikizidi kujitokeza katika viunga vya hospitali hiyo kusaidia mahitaji maalum ikiwemo vifaa tiba pamoja na damu kwa majeruhi hao, huku Bi Batusaje John, mkuu wa kitengo cha utasishaji, akisema.
Lakini tumekuja na syringe, tumekuja na aprons, masks, maji, pampers za wakubwa na madawa fulani kama Panadol na nini zinazohitajika. Tulipata orodha kutoka Muhimbili na tumefuata hiyo orodha na chochote tulichoweza tumeleta. Kwa hiyo tumeleta vifaa karibu vya takriban milioni 2.5 kwa sasa hivi, na bado tunaendelea kukusanya nguvu na tutaendelea kuwasilisha chochote tutakachokipata.
Wito wangu kwa taasisi nyingine ambazo bado hazijatolea, natakiwa tuwe wazalendo, kwa sababu tukiwa wazalendo katika nchi yetu tunaweza kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tusisubiri mpaka mtu aje atoke nje aje atolee damu. Sisi wenyewe wazalendo kama Watanzania tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kusaidiana.
Pia tuna uhitaji sana wa gauze, wa cotton wool, wa Vaseline, wa glycerin ili tuweze kuwatengenezea matibabu ya vidonda wale wagonjwa wetu, tuweze kuwatengenezea blankets ambazo zinatokana na gauze na pamba ili kusudi wasipoteze joto. Mgonjwa yeyote aliyeungua moto akipoteza joto, hiyo ni mojawapo ni athari kubwa sana ya kumletea maisha yake hatarishi.
Nikiripoti kutoka katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.